Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunazo shukurani katika mioyo yetu na tunakuabudu Bwana na kuinua jina lako. Na ni wewe Bwana unastahili kila wakati, ni wewe uliyetukuka Baba. Asante Bwana kwa kutuongoza katika njia hii, hata kutuonesha Bwana njia ya kweli na mahali umeweka jina lako, ili tuwe tunakuabudu katika roho na kweli. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sadaka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba uzidi kutusaidia Bwana katika hii safari, ukitutoa utukufu moja mpaka mwingine, kujenga kila mmoja wetu Bwana, ili hatimaye kila mmoja aweze kukomaa. Tunajua sisi ni punje za ngano ambazo Bwana unaandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Baba, utusaidie kila mmoja. Ulisema ya kwamba tukitoka katika ulimwengu ni lazima tukae mbele ya Mwana ambaye ni jua la kiroho, ili tuweze kukomaa kila mmoja wetu. Tusaidie Bwana kutimiza hayo, ili tuweze kuona Bwana neno lako likiwa dhahiri katika maisha yetu. Tuchunguze Bwana siku ya leo, chochote ambacho ni kinyume na haki, ninaomba utuondolee kwa jina la Yesu Kristo. Osha nafsi ya kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu Kristo, na nia yake Baba utufanye wenye haki. Tunajiweka mikononi mwako, nikiomba pia Bwana ushughulikie mahitaji yote yaliyo katika maisha yetu. Na ninaomba ya kwamba kila mmoja aweze kuwa chini ya nguvu na umiliki wa Roho Mtakatifu. Asante Baba, tunainua jina lako, tuwasema wewe ni Mungu, unastahili sifa na ibada kila wakati. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Luka 1, Luka mlango wa kwanza, Luka mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 26. Luka mlango wa kwanza, mlango wa 26 mpaka 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitafunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya siri ya Kristo ndani ya Mariamu, sehemu ya kwanza. Tumekuwa tukiangalia wale wanawake walio katika Biblia na vile ambavyo wanaonesha siri ya Mungu katika kizazi hiki. Na leo nataka tuangalie mambo ya Mariamu. Sijui kama tutamalizia hapa sehemu ya hiyo ya pili, kwa sababu nilikuwa nataka uwe na picha ya kuonesha vile ambavyo siri ya Mungu inaonekana katika hawa wanawake. Huwa tunasema walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, watakatifu wa Agano la Kale, watakatifu wa Biblia walikuwa wanaongozwa na Mungu.
Watimize mambo fulani katika vizazi vyao. Lakini hawakuwa na habari ya kwamba katika kufanya hivyo wanachora picha ya ukombozi ambayo itakuja kutekelezwa katika Agano Jipya. Na tukiangalia Mariamu hapa, vile nabii ameleta katika ujumbe, ameleta Mariamu, yale mambo Mariamu anasimamia, nabii ameleta kwa njia mbili. Katika ule ujumbe ambao unaitwa ni kuchomoza kwa jua, anasema ya kwamba Mariamu ni kapi, ni sawa na Wapentekoste, kwa sababu anaanza na Ibrahimu, vile ambavyo Mungu alikuja kwa Ibrahimu akampatia ahadi ya mtoto, na hiyo ahadi ikapitia kwa wanawake watatu kabla ya hiyo ahadi kutukia. Ilianza kwa Haga ama Hajiri, na hiyo ilikuwa ni njia iliyopotoka, kwa sababu unajua pendekezo la Haga apate mtoto lilitokana na Sara, na ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuamini, na hakuleta ile ahadi. Nabii akichukua Haga analeta katika Agano Jipya, anasema ni sawa na kizazi cha Luther. Japo alileta marekebisho, lakini hakuleta ile ahadi, hakurudisha utimilifu wa neno. Hatukuona Mungu katika mwili zamani za Luther. Anasema kutoka hapo mwanamke yule mwingine ambaye alihusika alikuwa ni Sara, akamzaa Isaka, mtu ambaye alikuwa ni muungwana. Lakini bado hiyo haikuwa ni ahadi ya Mungu, kwa sababu mnajua Isaka alimzaa Yakobo ambaye ni Israeli, na Israeli mwishowe wakati Yesu alikuja hapa duniani walimkataa Yesu Kristo. Anasema ya kwamba Sara ni kama Wesley, walikuwa na wameendelea zaidi katika hatua ya neno, lakini hawakuleta ile ahadi. Hatukuona Mungu akiwa ndani ya mwili wakati wa Wesley na watu wake. Na kisha mwanamke wa tatu alikuwa ni Mariamu ambaye alipokea mbegu bila msisimuko wa mwili. Nabii anasema huyu ndiye amekaribia ile mbegu sana mpaka akaonekana kana kwamba yeye ndiye ile ahadi. Lakini nabii anasema Mariamu alikuwa ni kama Mpentekoste, ni kapi, mbegu inawekwa ndani ya kapi kwa muda, na majira yanafika mbegu makapi yanafunguka ili kuitema mbegu. Na tunajua ya kwamba Mariamu yeye ndiye alimzaa Yesu, na mwanzo aliamini ya kwamba mimba hiyo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini baadaye kuna siku moja wakati walikuwa wamemkosa Yesu Kristo siku tatu, akasema mimi na babako tumekutafuta siku tatu, akionyesha babake ni Yusufu. Nabii anasema hiyo ni kukana neno. She denied the birth of the word. Ni kama Wapentekoste ndio wanakaribia ahadi sana, lakini mwishowe walikataa neno. Hiyo ni njia moja ambayo nabii anaongea juu ya Mariamu, akimuonesha hapo kama Mpentekoste ambaye alikuwa amefunika ile mbegu, lakini ile mbegu haikuwa Mariamu. Alikuwa ameifunika kwa muda, lakini Mariamu mwenyewe hakuwa ile mbegu. Nabii pia wakati alichukua kalamu na kuandika unabii ambao unahusu biharusi na neno, anaonesha Mariamu kama biharusi. Pale mamuonesha kama Mpentekoste, hapa anamuonesha kama biharusi. Na unajua neno la Mungu liko hivyo. Si kwamba neno la Mungu lina utata ama confusion, lakini nabii huwa anasema andiko la Mungu lina maana kupita moja. Anasema lina maana zaidi ya moja, linaweza kuangazia mambo mengi. Inategemea kile ambacho unanena kuhusu saa hiyo ukitumia hilo andiko. Unaweza kuja majira mengine uchukue hilo andiko uoneshe jambo lingine, kwa sababu ni neno la Mungu na liko hivyo, na hiyo ndiyo desturi ya neno la Mungu. Hebu tusome katika ujumbe hapa, hapo alipoambiwa atoe kalamu aweze kuandika unabii wa kutendeka wakati wa mwisho kuhusu neno na biharusi. Na ningetaka tusome hapo alafu uweze kusikia vile anavyosema akiongea juu ya Mariamu, na hapa ni akichukua Mariamu akiwa ni mfano wa biharusi. Nimekuambia hapo awali katika ule ujumbe kuchomoza kwa jua, nabii anaonesha Mariamu kama Mpentekoste. Si kuchomoza kwa jua, lakini ule ujumbe unaitwa mbegu haitarithi pamoja na kapi. Anaonesha Luther, Sara ni Wesley, Mariamu ni Pentecost. Na kutoka kwa Mariamu Yesu akatokea, ambaye ni ile mbegu na ambaye analinganishwa na kizazi hiki, Na hiki kizazi kimekuja baada ya kizazi cha Wapentekoste. Wapentekoste hawakuwa ile ahadi, Wapentekoste hawakuwa na imani ya mitume, lakini wao ndio hatua ya mwisho ili tuweze kuwa na hii mbegu, neno ambalo tunaamini siku ya leo na ambalo ni Kristo, na Kristo siku ya leo anajivika mwili wa biharusi. Sikia hapa, anasema hivi, from a little group of the true seed of the word, kutoka kwa kundi ndogo la ile mbegu ya kweli ya neno, God will present Christ with a beloved bride. Mungu atampatia Kristo biharusi mpendwa. She is a virgin of his word, na yeye ni bikira wa neno lake. She is a virgin because she knows no man-made creeds or dogmas. Yeye ni bikira kwa sababu hajui, hana uhusiano na mafundisho ya sharti ama kanuni za kutengenezwa na binadamu. By and through the members of the bride will be fulfilled all that was promised of God to be made manifest in the virgin. Na kupitia hawa washirika wa biharusi, Mungu atatimiza yote ambayo aliahidi ya kwamba angetimiza ndani ya yule bikira. And that should make us very conscious. Hiyo inafaa ituamshe sana ya kwamba kama Mungu anataka kazi ifanywe saa hii, anakutumia wewe, ananitumia mimi. Tusikae tu kama watu ambao hawana direction, kama watu ambao hawana mwelekeo, na huku Mungu anasema kazi yake siku ya leo atatimiza kupitia washirika wa biharusi ambaye ni bikira. Hiyo inafaa kutufanya tuamke na tuwe sensitive na tuwe conscious, tuamke katika kila njia. The word of promise came to the Virgin Mary. Neno la ahadi lilikuja kwa yule Bikira Mariamu, but the word of promise was he himself to be made manifest. Lakini neno la ahadi lilikuwa ni yeye mwenyewe aweze kudhihirishwa, kama vile Kristo atadhihirishwa ama anadhihirishwa ndani ya biharusi siku ya leo. God was made manifest. Mungu alidhihirishwa ndani ya biharusi. He himself acted at that time and fulfilled his own word of promise in the Virgin. Wakati huo Mungu alitenda mwenyewe na akatimiza neno lake la ahadi katika yule bikira. It was an angel that had brought her the message. Ilikuwa ni malaika ambaye kwanza alimletea ujumbe. But the angel's message was the word of God, Isaiah 9:6. Lakini ujumbe wa yule malaika ulikuwa ni neno la Mungu, Isaya mlango wa 9 na mstari wa 6. He fulfilled at that time all that was written of him because she accepted his word to her. Na Mungu akatimiza yale yote ambayo yalikuwa yameandikwa kumhusu, kwa sababu huyu mwanamke alipokea neno la Bwana kwa ajili yake. Na unajua Mariamu amewekwa hapo aweze kuwa picha yako. Yeye alipokea neno hilo ili maneno ya Mungu ambayo yalikuwa yanahitajika kutimia katika majira hayo yaweze kutimia. Maana wakati Mungu anatimiza neno, ni lazima kila wakati aweze kuwa na vyombo ambavyo atatumia. Na tukijua hivyo na tuamke, tutaweka mchezo kando. Tutaweka mchezo kando na tujue ni sisi Mungu anategemea, tujielewe, tuelewe nafasi yetu na tujue ya kwamba hana wengine wa kutumia, ni sisi anataka atumie ili kuweza kuonesha neno la ahadi katika majira haya, kudhihirisha ahadi ya Mungu ya kizazi hiki katika maisha yetu. Tuweze kuamka tukishajua jambo hilo. Najua hatuko hapa tu kwa ajili ya kuwa washirika wa kanisa, tuko hapa ili Mungu aweze kuweka ahadi yake ya majira haya ndani yetu na tuweze kumdhihirisha. Na hayo ndiyo mapenzi makamilifu ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kila mmoja wetu aweze kufanyika mpango wa Mungu wa majira haya. Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu lihuishwe ndani ya kila mmoja wetu na tuweze kuonesha neno hilo katika maisha yetu. Na kila mmoja aweze kusema pamoja na Paulo ya kwamba siishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Na kama Kristo anaishi ndani yako, anatekeleza mapenzi yake kwa ajili ya wakati huu, wewe ukiwa chombo cha kuheshimika. Hebu tusome tena hapo chini. Nitaruka nisome hapo chini. Wakati anaongea juu ya Mariamu vile ambavyo alipokea neno la Mungu ili aweze kuleta ahadi ya Mungu ya majira hayo, ningetaka uone vile ambavyo analinganisha hilo jambo na biharusi. Here is a secret of this. Hii ndiyo siri ya jambo hilo. Kumbuka huyu ni Roho Mtakatifu ananena moja kwa moja. Nabii yuko pale akiwa chini ya nguzo ya moto, anasikia maneno ya Mungu, anaandika vile Musa alikuwa anaandika kule Mlima Sinai. Naye nabii yuko na kalamu hapa mwaka 62 anaandika kile anaambiwa na Roho Mtakatifu moja kwa moja. Nafikiri unaweza kuona vile Biblia iliandikwa.
Manabii walikuwa wanajiliwa na Mungu, alafu wanaandika neno la Mungu. Sasa nabii hapa ametoa kalamu na ametoa karatasi na anaandika maneno ya Mungu, na ni maneno ya hakika kwa ajili ya biharusi, kwa sababu unabii wa Mungu hauwezi kosa kutimia. Here is a secret of this. Anasema hii ndiyo siri ya jambo hili, na huu ni unabii. The word is in the bride. Na unajua hili jambo huwa tunanukuru karibu kila Sunday. The word is in the bride as it was in Mary. Sio vizuri hili jambo liwe kama shairi. Ni vizuri tujue uhalisi wa hili jambo. The word is in the bride as it was in Mary. Na huu ulikuwa ni unabii kwa sababu saa hiyo neno halikuwa ndani ya biharusi. Neno halikuwa ndani ya biharusi. Wakati huo mihuri saba haikuwa imefunuliwa hata ili neno liwekwe ndani. Kwa hivyo huu ni unabii ambao ungekuja kutimia baadaye. Lakini majira haya tunapoishi hapa ndipo sasa tunaweza kusema hili neno linatimia, ya kwamba neno limo ndani ya biharusi kama vile ambavyo lilikuwa ndani ya Mariamu. The bride has the mind of Christ. Na biharusi kwa njia hiyo neno kuingia ndani yake, anakuwa na nia ya Kristo, kwa sababu neno ni Kristo. Na ikiwa neno limeingia ndani yako na kupata hatamu, inamaanisha si akili ya mwanadamu inakuongoza kutoka hapo, ni nia ama mawazo ya Mungu, ni mawazo ya Yesu Kristo yanakuongoza. Na hiyo inaleta tena Yohana 5:19 ambayo inasema sifanye chochote ile kwanza nione Baba akifanya. The bride has the mind of Christ for she knows what he wants done with the word. Biharusi anapata nia ya Kristo na anajua vile Kristo anataka biharusi atende na neno. Kama vile nimesema wiki jana ya kwamba Adam alikuwa na nia ya Mungu, na ndio sababu alipatiwa kazi ya kuwapatia wanyama majina, na akiwapatia majina Mungu hakuwa anakosoa, kwa sababu kile kilikuwa kinatenda kazi ndani ya Adam ilikuwa ni nia ya Mungu ikiwa ndani yake, ilikuwa ni nia ya Kristo. Na hiyo nia ya Kristo ndio inaingia ndani ya biharusi siku ya leo, ili ajue la kutenda na neno. She performs the command of the word in his name, for she has thus said the Lord. Anasema ya kwamba biharusi anatimiza mapenzi ya neno la Mungu ama maagizo ya neno la Mungu kwa jina lake, kwa kuwa ana hivi asema Bwana. Then the word is quickened by the Spirit and it comes to pass. Na kisha neno linahuishwa na Roho Mtakatifu na linatimia. Like a seed that is planted and watered, it comes to full harvest, serving its purpose. Kama mbegu ambayo inapandwa, inamwagiliwa maji, inafika wakati wa mavuno na inatimiza kusudi lake. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya siku ya leo. Ametuletea neno na hilo neno analihuisha kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu maji ni Roho Mtakatifu, ili liweze kuleta mazao yake katika majira haya. Haya ndiyo majira ambapo sura ya Mungu itaonekana ndani ya watu. Haya ndiyo majira. Kama vile ambavyo tumeona Mariamu hakuwa ni ile ahadi, alikuwa ni hatua ya mwisho kabla ya ahadi. Kuna wakati ahadi ilikuwa imefunikwa na Mariamu, Yesu hakuwa anaonekana, ni Mariamu alikuwa anaonekana. Na angalia kizazi chote cha Laodikia, kile kimekuwa kikionekana ni Upentekoste, ni makapi ambaye alikuwa amenafunika ile mbegu, lakini makapi yamenyauka sasa. Ni wakati wa mbegu iweze kuonekana. Tumefika majira mengine, majira ya kanisa lingine la kimitume, majira ya kanisa kuu, super church na super race. Tumekuja majira mengine, kanisa la Mungu aliye hai liweze kuonekana, kitabu kingine cha Matendo ya Mitume, kwa sababu madhehebu hata Wapentekoste wamenyauka. Na nabii anasema Wapentekoste wamechanganyikiwa hivi kwamba hawajui wafanye nini isipokuwa kuungana na Katoliki katika muungano wa makanisa. Tumefika hapo, makapi yalifunguka sasa, na biharusi amekuwa mbele ya jua la kiroho aweze kukomaa ili ile mbegu ambayo ilikuwa imefunikwa iweze kuonekana. Na hayo ndiyo majira. Sasa Mariamu anaonesha biharusi katika hii hali. Na huyu anasema daima ya kwamba muhuri wa saba, na tunajua muhuri wa saba bila kuongea mambo mengi, kwa sababu kama ni kuongea mambo mengi tunaweza kusema mengi, lakini kwa ujumla tunaweza kusema hivi: muhuri wa saba ni siri ya kuja kwa Bwana. It is a mystery of the coming of the Lord. Ni siri ya kuja kwa Bwana. Na hiyo siri ya kuja kwa Bwana nayo Biblia inatuonesha katika Wathesalonike ina awamu tatu. Kuna mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ama baragumu ya Bwana, ili Kristo aweze kuonekana na mwili kule angani, nasi tuinuliwe ili tuweze kwenda kumlaki. Na tunaweza kuangalia vile Mariamu alitembelewa hapa.
ili uweze kuona mfano wa kile ambacho Mungu anafanya siku ya leo. Na muhuri wa saba, haijalishi unaangalia kutoka wapi, ni lazima uwe na awamu hizo tatu. Angalia wakati wa Ibrahimu. Wakati wa Ibrahimu, Mwanzo 18, wakati Mungu amekuja kwa Ibrahimu na akaanza kuongea naye na akaanza kufunua mipango yake kwa Ibrahimu, nitachoma Sodoma, nitatembea mwakani. Unaona mambo hayo? Hiyo ni mihuri saba ilikuwa inafunuliwa kwa njia ya kifuli. Shadow. Kwa mfano akisema hivi, nitaangamiza Sodoma, hiyo ni muhuri wa sita, kwa sababu nabii anasema muhuri wa sita ni muhuri wa hukumu. Akisema nitarudi mwakani, anaongea juu ya sehemu ya pili ya muhuri wa saba, kwa sababu wakati amesimama mbele yao hapo ni sehemu ya kwanza ya muhuri wa saba. Sasa anasema nitarudi mwakani, hiyo ni sehemu ya pili, atatembea tena, nitapitia njia hii tena. Njiwa atakuja kumuongoza tai. Anasema hivyo. Na tunaenda Ufunuo 21, unaona Biblia ikisema na Mungu akamtembelea Sara. Hiyo ni sehemu nyingine katika kule kuja. Na hiyo ni hatua iliyoendelea zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu katika ile hatua ya kwanza wakati alikuja Sara alikuwa anashuku maneno ya Mungu. Lakini sasa Mwanzo 21 hashuku maneno hayo, ametembelewa na amepata ile mimba ambayo alikuwa anaona ya kwamba haiwezekani. Na kutoka hapo akaenda hatua ya tatu, akamzaa yule mtoto, na hiyo ni sawa na kuja kwa Yesu na mwili. Na kule kupata mimba ni sawa na sauti ya malaika mkuu, kwa sababu ni uhai ukiingia ndani ya yule mwanamke. Kwa sababu hiyo ni desturi ya muhuri wa saba, ni lazima iwe na awamu tatu. Na hapa ukiangalia vile ambavyo Mariamu alitembelewa, jambo la kwanza malaika anakuja kwake. Vile ambavyo siku ya leo tunajua kuna malaika katika Ufunuo 10 na ambaye anakuja kwa biharusi, anakuja kwake. Ngurumo saba katika Ufunuo 10, nabii anasema zitaamsha biharusi kwa sababu hajawahi kuwa na revival. Unajua watu kwenda na kurukaruka ndani ya kanisa na mambo kama hayo na kusema mtu alipona hapa na pale, hiyo sio revival ya biharusi. Wapentekoste wanaweza kufanya hivyo wakiwa na karama za Roho Mtakatifu na wanakana neno, they deny the word. Tuko na watu katika ujumbe ambao wana karama za Roho Mtakatifu na wameanza kukengeuka, wamefika mahali ambapo wanasema hakuna nyota saba. Nabii hakuwa mmoja wa nyota saba na hakuna nyota saba. Tumekuwa tuna huduma tano kupitia nyakati saba za kanisa, na ni watu walio na karama za Roho Mtakatifu na wako ndani ya ujumbe. Ndio sababu huwa hatuangalii ishara zile mtu anaonesha, ingawa tunaamini miujiza na supernatural. Kanisa la Mungu haliwezi kuwa kanisa kavu, lazima liwe ni kanisa ambalo Mungu anaonesha miujiza na uponyaji na ishara na mambo ya kiungu, lakini huwezi kufuata ishara ili useme kwamba hawa watu ni sahihi. Kwa watu wakiwa ishara na mafundisho ni mapotovu, wanawekwa katika Mathayo 24:24, watu wa mafuta wa uongo, ya kwamba wana ishara za kweli juu yao, lakini mafundisho yao ni kinyume na neno la Mungu la msimu huo. Lazima tuwe na balance katika mambo yote. Hatuangalii ishara peke yake na hatukatai nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaangalia mpaka usahihi wa kile ambacho kinafundishwa katika msimu huo. Bi harusi hajawahi kuwa na revival. Nabii anasema inachukua zile ngurumo saba kupatia bi harusi revival ama uamsho. Na Mungu amekuja hapa, malaika anakuja kwa Mariamu, na akija kwa Mariamu anakuja kumwamsha kwa ile ahadi ambayo ilikuwa imewekwa katika neno kwa ajili yake. Anakuja kumwamsha. Akaja akamsalimu na akamwambia kwamba amebarikiwa, na bi harusi amebarikiwa siku ya leo, kama unaweza kuamini jambo hilo, kwa sababu haya mambo huwa tunasoma katika Biblia ni mfano kwetu. Bi harusi amebarikiwa siku ya leo, na haya mambo ni mfano kwetu, na akasalimiwa. Sio vile jenzi wanasalimia watu, sio jambo kama hilo, lakini akasalimiwa kumaanisha ya kwamba ni Mungu analeta ahadi ya neno katika majira, na akaanza kumuonesha ile ahadi ambayo amekuja kutimiza. Akaanza kumuonesha ile ahadi ambayo amekuja kutimiza, kwa sababu nabii anasema wakati huyu malaika huwa ananijia, yeye ni wa kimaandiko kila wakati. The angel is always scriptural. Najua Wapentekoste huwa anasema nilitembelewa na malaika, hata jana usiku tulikuwa tunaongea naye, na ukiangalia unasikia hakuna neno, ni vituko tu, na niliota na aliniambia na nitatajirika na mambo kama hayo. Yaani mambo yasiyo na mwelekeo.
Malaika akitumwa na Bwana lazima awe wa kimaandiko. He must be scriptural. Kitu ambacho malaika anakuambia lazima kiwe katika neno tayari. Na wakati malaika alikuja kwa Mariamu, hakuja tu, alikuja akiwa na ahadi. Isaya alisema ya kwamba bikira atachukua mimba. Na hiyo ndio imefanya malaika Gabriel kuja ili iweze kutimizwa ndani ya Mariamu. Nabii anasema hivi, anaongea juu ya huyu malaika ambaye alikuwa anamtembelea, nguzo ya moto, anasema ni wa kimaandiko. Na anasema kama angekuja na aniambie kitu ambacho sioni katika maandiko, ningempuuza yeye nisimame na maandiko. Lakini unajua malaika huyu hawezi kuja kuambia kitu kinyume na neno, kwa sababu yeye aliandika neno hilo akitumia wanadamu. Sasa lazima awe wa kimaandiko. Usichanganywe na mtu ambaye anakuja na kuambia vile alivyo mtu wa kiroho, vile malaika huwa wanakuja kwake, wanaketi naye, wanakunywa chai. Malaika anakunywa chai na hana mwili wa kawaida. Na vituko na hadithi za aina hiyo, lazima uwe ni mtu wa kimaandiko. Angalia kila kitu na upime kila kitu na neno. Mwaminio ni mtu ambaye anakadiria kila kitu na anapima kila kitu akitumia neno la Mungu, sio hadithi za watu. Sasa malaika akaja, jambo la kwanza, ili aweze kuamsha Mariamu, aweze kuelewa ahadi ya wakati. Na anasema kuna revival ya biharusi, ya kwamba biharusi anaamshwa ni kuweza kwanza kuoneshwa ahadi ya majira haya, aanze kuelewa majira, aanze kujielewa na amekuja hapa kutimiza nini. Nabii anasema kutambua siku yako na ujumbe wa siku yako. Lazima uamshwe, ujielewe na uelewe majira. Amnisha iweze kuondoka, mbubuazi iweze kuondoka, na uone kwa nini ulikuja katika haya maisha. Kama Esther, kuna siku aliinuka baada ya usingizi, neno likatumwa mara ya pili, Esther akainuka akasema hata nikufa acha niangamie. Na wakati unajifahamu wewe ni nani na unaona Mungu alikuwa anataka utumize hili jambo, hutahesabu gharama, utasema liwe liwalo, ikiwa haya ndiyo mapenzi ya Mungu, hacha niyatimize mapenzi yake. Haijalishi gharama itakuwa ni gharama aina gani, ili mradi haya ndiyo mapenzi ya Mungu, basi acha na mapenzi ya Mungu yafanyike maishani mwangu. Mariamu alipomuuliza malaika, itakuwaje na mimi sina uhusiano na mwanaume? Mungu akamwambia, Mungu atakufunika kwa nguvu zake. You'll be overshadowed. Dynamics, nguvu za Roho Mtakatifu zitakuja juu yako. Tazama, hakubishana na hakujua itafanyika namna gani, ila tu alisema na iwe kulingana na neno lako. Nasi tukijua haya ndiyo mapenzi ya Mungu, tunasema mapenzi ya Mungu yafanyike, kwa sababu ni hekima ya Mungu maisha yetu. Hatuwezi kuswali hekima ya Mungu, hiyo ni hekima yake juu ya maisha yetu. Sasa akamwamsha, na wakati aliambiwa maneno hayo na akauliza swali hilo itakuwaje, akaambiwa nguvu ya Mungu itashuka juu yako na kufunika. Biblia inasema ya kwamba malaika akaenda zake, kwa sababu hiyo awamu imeisha, hiyo phase imeisha. Hiyo ni sawa na mwaliko, shout, kuletewa ujumbe, kuoneshwa ahadi ya majira ni mwaliko, ni sawa na ngurumo saba. Ngurumo saba ni mwaliko, kwa sababu ni kuamsha biharusi na kumfanya aamini ujumbe huo. Na wakati malaika alileta jambo hilo, Biblia inasema ya kwamba baada ya mambo hayo akaenda zake, hiyo awamu imeisha. Vile huwa tunasema nabii alikuwa Ufunuo 10:7, hakuna mtu anaweza kutimiza hiyo. Wakati nabii alikuwa hapa alitimiza Ufunuo 10:7. Nabii anasema katika ujumbe ni nini kinavutia mlimani. Anasema wakati tunaona yule malaika akikuja pale juu ya mlima, ilikuwa ni kutimiza Ufunuo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mstari wa kwanza ni nani? Ni malaika mkuu. Mstari wa 7 ni nani? Ni malaika wa kanisa, mjumbe wa saba. Maana yule malaika mkuu ili aweze kuleta huu ujumbe alipitia kwa mjumbe wa saba. Sasa Mungu akiwa pamoja na mjumbe wa saba wakatimiza Ufunuo 10:1 mpaka 7. Hakuna mtu anaweza kurudi pale useme ni hiyo unatimiza. Huwezi kutimiza hiyo. Kazi yako ni kupokea hiyo. Kuna yule ambaye alitumwa aitimize, alete ule ujumbe. Kazi yako na kazi yangu ni kupokea hicho ambacho alifanya. Lakini kuna sehemu yako ya kutimiza siku ya leo, Ufunuo 10:8. Hiyo ni awamu hiyo nyingine. Unaona, wakati Mungu aliondoka kutoka kwa Ibrahimu na Sara katika Mwanzo 18 na akasema nitakuja mwakani, hakusema atakuja kwa namna gani.
Na hata wakati tunaona katika Mwanzo 21 akirudi kwa Sara, Biblia alikuja aina gani? Lakini tunajua bila shaka hakuja na mwili kama Mwanzo 18. Hivyo tunajua alikuja kama dynamics, nguvu za Roho Mtakatifu, ili amsaidie Sara kutimiza ahadi yake ya kupata yule mtoto. Na hapa malaika huyu Gabriel, Biblia inasema ya kwamba akaenda zake, hiyo awamu imeisha. Awamu ambayo sasa inafuata ni wakati amekwisha kuondoka, ile nguvu ianze kuja sawasawa na vile alisema. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kuja juu ya Mariamu na kuumba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amekwisha kuondoka, hiyo awamu imeisha ya kuleta neno. Sasa ni awamu nyingine ya nguvu iweze kushuka juu ya Mariamu. Na nguvu ikashuka juu yake na akapata mimba. Na hiyo ni hiyo hatua nyingine next. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuamshwa na kuletewa neno na kuoneshwa hii ahadi, ni wewe utabeba hii ahadi, ni wewe uliteuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Wakati Biblia inasema mbegu ya mwanamke itaponda kichwa cha yule joka, wewe ndiwe huyo mwanamke. Wakati Isaya anasema bikira atachukua mimba, ni wewe, kwa sababu lazima Mungu akuonyeshe yale maandiko yote ambayo yanaambatana na maisha yako ili ujue umekuja kutimiza nini. Nabii alikuwa anajua yeye ndiye Malaki 4:5. Alijua hivyo. Na alikuwa anajua yeye ndiye Ufunuo 10:7. Na alikuwa anajua yeye ni Ufunuo 3 mstari wa 14, mjumbe wa Laodikia. Alijua mambo hayo yote. Na alijua yeye ni Yohana katika kizazi hiki, anajulisha watu kwa Yesu. Alijua yeye ni Elieza, anatumiwa kuita biharusi wakati wa jioni. Alijua yeye ni Musa akiwa na ishara mbili. Nabii alijua hayo yote. Na wewe lazima pia nawe ujue yale maandiko inakuja kutimiza. Na maandiko yako ya kutimiza daima huwa yana baada ya nabii. Malaki 4:5 Eliya anatumwa. Malaki 4:6 ni nani? Ni wewe, kwa sababu ni mwanajeshwa. Ufunuo 10:7 nabii anatumwa. Na wewe unakuja baadaye. Ufunuo 10:8 unapokea kitabu, ni wewe. Ufunuo 22 na mstari wa 16 ni Yesu anatuma mjumbe wake aoneshe haya mambo kwa makanisa. Huyo ni nabii. Na wewe unafuata mara moja immediately. Ufunuo 10 mstari wa 17. Mstari wa 16 Ufunuo 22 ni nabii. Mstari wa 17 ni wewe. Roho na biharusi wanasema njoo. Lazima ujue yale maandiko umekuja kutimiza, na maandiko yako daima na yangu ni yale yanafuata nabii moja kwa moja. Are we together, church? Hebu tusome Biblia hapa kwa upesi katika hiyo Luka 2 mahali tulikuwa tumesoma katika utangulizi. Ningetaka tusome hapo kwa haraka kidogo tunusuru wakati. Luka 2 tulifika mstari wa 38. Hebu nione sasa Luka 2 tuanze mstari hapo kama wa 36. No, ilikuwa ni Luka 1, sorry. Tulisoma Luka 1 kwanza. Tukafika 38. Na hapo tumesikia kwamba, hebu tusome 36. Tena tazama, jamaa yako, yani mtu wa familia yenu, Elisabeti, huyo alikuwa mama yake Yohana Mbatizaji, naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Awamu hiyo imeisha ya kuleta neno, na kile kinafuata mara moja sasa ni Roho Mtakatifu ashuke juu yake. Sehemu ya pili, ili uhai uweze kuingia ndani ya Mariamu mwanamke ambaye ni mfano wa biharusi. 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani mwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Alikuwa binamuye nadhani. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajawa Roho Mtakatifu.
Nabii anasema wajua nabii alikuwa ni mtu mzuri sana katika kuleta drama ili hata mtoto mdogo aelewe neno. Anasema Elizabeth alikuwa na wasiwasi kwa sababu mtoto miezi 6 imetimia na hajacheza. Kwa hivyo inaonekana huyu mtoto alikuwa ni mfu ndani yake. Lakini wakati amekutana na Mariamu, hapo ndipo mtoto aliinuka. Angalia hapa sasa. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Na sio turudie hayo maneno kama Wakatoliki. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Huyu mtoto alikuwa ni mfu, lakini sasa amefufuliwa na Yesu, na Yesu huyu ambaye anafufua yuko ndani ya Mariamu, na Yesu mwenyewe ni kitoto. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, wacha tusiendelee, wacha tupite hapo, tufike hapo. Sasa unaona malaika amekuja na kuleta neno, na hiyo ni awamu ya kwanza, na baada ya kuleta neno hilo ameenda zake. Unajua ni kwa nini ameenda zake? Ili hiyo sehemu nyingine itimie. Sijui kama unajua hiyo ni desturi ya Mungu. Yesu akasema ni heri niondoke ili huyo aje. Lakini haongei juu ya mtu mwingine, anaongea juu ya Roho Mtakatifu ambaye ni yeye. Ni kusema nitarudi tena, japo sitakuja na huu mwili, ni heri niondoke na huu mwili ili niweze kurejea nikiwa Roho Mtakatifu, na siku hiyo nitaingia ndani yenu. Maana saa hii siko ndani yenu, niko pamoja nanyi, lakini ninahitajika kuwa ndani yenu. Na hiyo ikafanyika kutoka siku ya Pentecost na kuendelea. Na hiyo ilikuwa inahitaji Yesu aondoe mwili wake hapa duniani. Akiondoa mwili, hiyo awamu nyingine itafanyika, kwa sababu sasa Roho Mtakatifu atakuja na kuingia ndani ya kanisa. Na ilikuwa inafaa sana Branham aondoke katika dunia ili Roho Mtakatifu aweze kurudi katika biharusi, tuanze kuelewa neno. Maana wakati alikuwa hapa, wale waaminio hawakuelewa neno. Anaenda wiki nzima akihubiri mihuri 7 katika maskani ya Branham, na akasema nimetazama hii wiki yote nione kama kuna mtu atasema kitu. Yaani kuonesha kuna mtu anaelewa, lakini hakuna mtu anasema kitu. Ni kanisa lake, lakini hawaelewi kile kinaendelea. Ilifaa sana aondoke katika haya maisha ili Roho Mtakatifu aachiwe nafasi ya kufundisha watoto wa Mungu, kuwaonesha hilo ni nini. Ni kama vile Roho alikuja siku ya Pentecost akaingia ndani yao, akaanza kuwafunulia maneno ya Yesu, kwa sababu maneno ya Yesu yalikuwa ni kama mafumbo wakati alikuwa anayanena. Lakini sasa wakati Roho Mtakatifu aliingia ndani yao, wakaanza kuelewa maneno ya mwana wa Adamu, ambaye Roho Mtakatifu ilisemekana akija ataongoza kwenye kweli yote, atawakumbusha yale niliyosema na atawafunulia yajayo. Na sisi tulikuwa tunahitaji jambo hilo, na malaika huyu alikuwa anahitaji baada ya kuongea na Mariamu aweze kuondoka, ili sasa nguvu ya Roho Mtakatifu imjie Mariamu na kuweka uzima ndani yake. Yesu akaumbika ndani yake. Ni sehemu ya pili, na hiyo ni kama sauti ya malaika mkuu, ule mkunjo wa pili katika mikunjo mitatu ya muhuri wa saba. Na akiwa katika huo mkunjo wa pili angeweza kupatiana uzima. You understand? Ndio sababu anatoka hapo sasa, ana mimba ya Roho Mtakatifu, kwa hivyo ana uzima ndani yake, anakuta mtu wa ukoo wao na analeta uzima pale. Nabii anasema, wakati Biblia inasema tutafanya kazi ile kazi kuu, anasema kazi moja kuu ni kupatiana uzima wa milele. The greater works. Kano na kuma wale msongareli, anasema imparting eternal life. Anasema hivyo katika ujumbe siku hiyo pale Calvary. Anasema kazi moja kuu ya Bwana ni kupatiana uzima wa milele. Sasa angalia huu uhai ukiwa ndani ya Mariamu, angeweza kuletea wengine uzima. Akafanya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni kitoto lakini kimekufa, hajacheza kwa miezi 6, Yohana akafufuka akaamka. Yaani uzima ukiwa ndani ya Mariamu angeweza kuleta ule uzima kwa watu wengine. Na hivyo ndivyo inafanyika na biharusi siku ya leo, ya kwamba wakati uzima wa Kristo unaingia ndani yake, katika awamu ya pili, katika muhuri wa saba, anaweza kupatiana uzima wa milele. Anaweza kuonesha kazi za Bwana Yesu Kristo. Anaweza kuwa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Anaweza kuinua wafu. Anaweza kuleta revival. Anaweza kufufua watu ambao hawana matumaini, Kwa sababu uzima uko ndani yake, vile ambavyo tunaona Mariamu akikutana na Elizabeth, kile ambacho kilitukia ni sehemu ya pili. Ujumbe umeshaletwa na malaika ameenda zake. Tunaweza kusema kwa njia nyingine ya kwamba malaika huyu mwanadamu ameshaenda zake, huyu ameenda zake, yule ambaye amesalia ni huyu, kwa sababu huyu ndiye nguvu. Huyu ndiye nguvu ambayo inafunika biharusi. This is what overshadows you, ili Kristo, neno ambalo limetiwa mafuta, liweze kuzaliwa ndani yako na ndani yangu, kwa sababu ya kufunikwa na huyu baada ya kwanza kusikia neno. Ingawa tunajua huyu wakati alikuwa analeta neno, sio maneno yake, ni maneno ya Yesu Kristo. Anasema mimi ni sauti tu ambayo anatumia. Hata haya mambo ninayofanya sio mimi ninayafanya, mimi huwa tu karibu wakati anayafanya. Na hii ni sauti ambayo anatumia kuwaletea neno. Ndio sababu alikuwa anasema hivi, asema Bwana, kwa sababu si yeye. Maneno ya William Branham kama mwanadamu hayawezi kutusaidia. Kile ambacho tunahitaji ni maneno ya Yesu Kristo. Lakini tunajua Yesu hangekuja hapa aelewe juu ya watu waweze kuongea, lazima angetumia chombo ambacho alikuwa ameteua. Na hapa tunaona hiyo sehemu Mariamu akaanza ule uzima ukiwa ndani yake ungeweza kupatiana uhai. Angeweza kufufua mtoto mfu ndani ya dada mwingine. Angeweza kupatiana uhai. Na wakati Mungu anaingia ndani yako, brother sister, katika hii awamu ya muhuri wa saba, baada ya Ufunuo 10:7, na uhai unaingia ndani yetu, ni kazi yetu kupatia watu uhai, ni kazi yetu kupatia watu matumaini, kuletea watu uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kimwili, kwa sababu uzima uko ndani yako. Na watu wanatakiwa wakikukaribia hivi, wanahisi ya kwamba kuna mazingira tofauti ya kibinguni ambayo yanakuzunguka. That should be the atmosphere. Na hiyo si once in a while, hiyo ndio iwe kawaida yako na kawaida yangu. Si kwamba haya mazingira mara kwa mara mtu anaweza kuyahisi akiwa karibu nawe. Inatakiwa ndio njia ya maisha, kwa sababu ni uzima ulio ndani, na ni uzima huo unatoka na unakuzunguka, unatengeneza mazingira ya kiungu. Unaona hivi kwamba unaweza kushawishi wengine hata kwa maisha yako waweze kuwa Wakristo. Hilo ni jambo la pili, uzima unaingia ndani ya kanisa. Mariamu alikuwa ni mfano wa kanisa. Na jambo la tatu, mwishowe akamzaa Yesu Kristo. Hiyo ni sawa na baragumu ya Bwana kumzaa Yesu Kristo. Yesu akazaliwa kabisa na mwili, na hiyo ndio inaitwa the first coming of the Lord, kuja kwa Bwana kwa kwanza, kukatimia kwa njia hiyo, kukakamilika kwa njia hiyo. Na tunajua nasi chini ya baragumu ya Bwana, na hiyo baragumu ya Bwana tunajua ni sehemu ya tatu katika ule muhuri wa saba. Manake nabii alituambia una awamu tatu. Nabii anasema hiyo baragumu ndio itakuchukua hasa na kukupeleka kule angani ili ukutane na Bwana hewani. Anasema baragumu ya Bwana, the trump of God, ndio hasa itakuchukua, literally itakuchukua ili tuweze kukutana na Bwana kule hewani, kwa sababu na nyakuo hata kanyani hapa chini atakanyaga wakati wa utawala wa miaka 1000. Siku ya kunyakuliwa ni sisi tutapaa ile tumlaki kule angani, na baragumu ya Bwana ndio inakuinua ili uweze kukutana na Yesu Kristo kule angani. Na hiyo ni sehemu ya tatu katika muhuri wa saba, na hiyo inatimiza kuja kwa pili kwa Yesu Kristo kwa njia kamilifu. Na wakati Yesu alizaliwa hapa na Mariamu, hiyo ikatimiza kuja kwa kwanza. That was the first coming of Jesus Christ. Akazaliwa akaonekana hapa, kwa sababu kile ni kivuli na ni mfano na ni pattern Mungu ameweka katika Biblia kwa ajili yetu siku ya leo. Hatutakiwi kukosea hii njia hata kidogo, kwa sababu Mungu ameweka pattern za kutosha katika maandiko. Kuanzia kitabu cha Mwanzo kuja njia yote, Mungu ameweka pattern za kutosha katika maandiko. Bwana atusaidie sana ili tutafakari maneno hayo na tuamke na tuwe sensitive. Tusikae tu, ujue Mungu anahitaji vyombo vya kutumia. Anahitaji akina Mariamu wa siku ya leo mahali anaweza kuweka ahadi yake. Na nabii anasema katika ujumbe, mbegu haitarithi pamoja na kapi. Anasema bi harusi ni bikira kwa sababu kile anaamini hakitokani na askofu. It has not been handled by man. Hakuna sensation ya askofu hapa ama nini. Ni neno la Mungu linaletwa na malaika, analiamini tu hivyo, Linahuishwa liweze kuleta Kristo ndani ya mwili. Hakuna mambo ya bishop hapa ama kingine kama hicho ambacho kinatia najisi. Anasema it is virgin word time. Ni neno la Mungu ambalo halijagoshiwa liweze kuingia ndani ya biharusi. Naamini hilo neno bila kuliswali lihuishwe na Roho Mtakatifu. Tuweze kuamuka, tujue sisi ndio vile vyombo Mungu amechagua kutimiza ahadi yake katika majira haya. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunahimidi jina lako Baba, na tunasema unastahili, na tunasema ya kwamba yale yote umesema Bwana katika neno lako kwa ajili ya majira haya kupitia nabii wako ni neno lako Bwana, na tunajua ya kwamba litatimia na linatimia ndani ya biharusi. Tusaidie kujisalimisha kwako, mapenzi yako Bwana yafanyike vile Mariamu alisema, na iwe kulingana na neno lako. Basi yote ambayo umesema kutuhusu Baba, ninaomba yafanyike katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuamshe tuweze kuelewa ya kwamba sisi ndio vyombo ambavyo umechagua kuweza Bwana kutumika kuonesha ahadi ya Mungu majira haya ya mwisho. Mungu wetu, ninaomba utusaidie katika udhaifu wetu na uweze kutuinua kiroho, uweze kutupatia ushindi. Tusamehe hatia zetu Bwana, mahali hatuone vizuri Bwana, tupake dawa ya macho ili tuweze kuona vizuri. Pokea sifa na shukrani. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.